Bwana, baada ya Dar es Salaam Young Africans kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya ushindi wa ujumla wa aggregate bao 4-1 dhidi ya Marumo Gallants. Katika ushindi wa kwanza nyumbani walipata bao 2-0 na ushindi wa leo ni bao 2-1. Mabao ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Kennedy Musonda yametosha kabisa kuiondosha Marumo Gallants ambayo ilikuwa ni moja kati ya timu ngumu sana katika michuano hii, ambayo ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani wakiwa hawajapoteza mchezo wote wala kupata sare yoyote. Sasa Dar es Salaam Young Africans wamevunja mwiko huo na kufanikiwa kuibuka na ushindi huo wa bao 2-0 dhidi ya hao Marumo Gallants kutoka South Africa. Sasa kwa ushindi huo wa Dar es Salaam Young Africans na kutinga fainali, sasa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans inakwenda kuoga mabilioni ya CAF katika kombe la shirikisho barani Afrika. Bingwa anapata shilingi bilioni 4.7 na mshindi wa pili anapata bilioni 1.9. Na sasa kama Dar es Salaam Young Africans kwa kuwa washatinga fainali ya kombe hilo, basi ana uhakika kujihakikishia kiasi cha bilioni 1.9 kama atashika nafasi ya pili, na kama atafanikiwa kuwa bingwa wa kombe hilo atajinyakulia kiasi cha shilingi bilioni 4.7 kama zawadi ya mshindi wa kwanza wa kombe hilo. Sasa tusubiri sasa tuone fainali itakuwaje, na mshindi kati ya USM Alger na ASEC Mimosas ndio atakutana na Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa fainali, na ikumbukwe fainali ya mwaka huu itakuwa home and away. Kwa hiyo na Dar es Salaam Young Africans kama ambavyo na rekodi ambayo wanao hivi sasa ni kwamba wenyewe hawana home and away, yani wenyewe popote pale mtu anakufa, iwe nyumbani anashinda, ugenini pia anashinda. Kwa hiyo Young Africans ana nafasi nzuri sana ya kutoa kombe hilo kutokana na hiyo spirit aliyokuwa nayo msimu huu ya kushinda sehemu yoyote vile, sio kama kipindi cha zamani ilikuwa akikutana timu nyingi sana za Tanzania zilikuwa zikienda sana ugenini zinakuwa zinaambulia matokeo mabovu sana, lakini kwa safari hii Dar es Salaam Young Africans katika mechi zote za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho amefungwa mechi moja tu dhidi ya US Monastir, na mechi hiyo iliisha kwa Dar es Salaam Young Africans kukubali kichapo cha bao 2-0, na ilikuwa ni mechi ya kwanza. Lakini mechi iliyofuatia akatoka draw dhidi ya Real Bamako, akaja akamgonga TP Mazembe ndani, akaja akamgonga Rivers kwake, na akaja akamgonga Marumo Gallants kwake tena. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba Dar es Salaam Young Africans wapo na kikosi kizuri ambacho kinaweza kushinda mechi katika uwanja wowote, sio nyumbani wala sio ugenini. Kwa hiyo wana hiyo spirit na ni kitu kizuri sana katika michuano hiyo. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na mtazamo wako unavyoona kama watafanikiwa kunyakua kombe hilo au la. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia huku tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa pa OneMax kwa update zaidi.